Madhehebu ima kwa Waislamu na kwa wasiokuwa Waislamu, ubinadamu ndio uliotawala sana katika zama hizo, na ndio uliokuwa msingi wa ndoa za wazee wetu waliozikana. Kwa upande wetu sisi Waislamu tuna vipengele katika mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza. Mmoja katika hiyo baraka. Wazee wetu mahari zao jamani zilikuwaje? Mimi sikuwepo zama hizo, wakati wazee wetu mnaoa kina bibi zetu, mimi sikuwepo. Mahari zilikuwa kama sasa hivi mnavyoona? Na wazee wangu samahani, lakini mahari mamilioni na magharama makubwa zama zenu yalikuwapo? Hiyo ni pointi kubwa kabisa, ndio maana ndoa za leo hazi. Na ile kalizungumza Mtume, mwanamke mwenye baraka ni yule mwenye gharama ndogo. Nini maana ya baraka? Baraka ni mafanikio, mapenzi, uelewano, kusameheana ndani ya ndoa, kupuuza vikosa vidogo vidogo na kuvumiliana na mambo kwenda vizuri kwa kikubwa na kidogo, kwa chepesi na kizito, watu wanavumiliana. Baraka, jambo likiwa na baraka, baraka ni vitu anavijua Allah, akilitilia jambo baraka, basi yaliyokuwa mazito yanakuwa mepesi. Sasa ndoa nyingi za wazee wetu zilikuwa zina baraka kwa sababu walikuwa hawana mambo tulionayo haya sisi leo. Zilikuwa zina baraka wazee, mpaka mwenzake anakufa wanazikana. Niende kwa mama zangu na dada zangu, mtanisamehe japo nitawakuguseni leo, lakini leo nitagusa pia mpaka kwa wazee. Tumsikilize mtume wetu. Moja katika pointi nimezungumza, ndoa za leo hazidumu ni nini? Magharama. Magharama makubwa eh? Hizi gharama hazimfurahishi Mungu. Ndoa harusi inatumia milioni 5 kwa siku mbili zinakwisha. Mungu anaona hapa hamna baraka hawa. Hawa wasubirie tu ndani ya mwezi mmoja miwili mitatu, hawa watadundana mangumi, mwanamke anabeba. Kwa hiyo basi ndoa. Mwanangu, kwa nini umerudi nyumbani? Samahani kidogo. Kuna ndugu zetu Wasukuma. Mnajua Wasukuma, samahani kama tuko Wasukuma, na mimi Msukuma pia. Mimi Msukuma pia. Wasukuma tunaoana kwa ng'ombe ngapi? Na mke wake. Ule kijana si ndio yule anayeuza miwa pale chini ya mti? Si anauza miwa yule? Hapana, huwa akauza miwa lakini alafu vile vile akatembeza karanga kwenye mabasi. Nuksi. Hii ni nuksi. Mwambieni binti bado anasoma. Mwambieni binti ana mchumba wake. Allah anaangalia. Allahu akbar. Jamani, tumswalini Mtume. Huyu kijana ana tabia nzuri kwa mujibu wa dini, kwa mujibu wa watu wanavyomshuhudia, ana tabia nzuri, dini yake nzuri, Allah shahidi juu ya hilo, anakataliwa kisa auzamiwa, kisa auza karanga, alafu watengeneza uongo hawa wazee wawili. Kijana anarudishiwa pesa yake, kanyongeka, kilichomponza hana pesa. Binti endelea kukaa ndani, binti endelea kukaa ndani, kakaa ndani ni nyanya, kesho inaanza kuoza. Itapatikana nani? Ni nyanya. Sasa kwa pointi hiyo, hebu tuendelee. Mtume asemaje? Wa in lam taf'al, ikiwa hamtofanye hivyo, amekujieni mtu ambaye katika mandhari mkimtazama, mkihoji tabia yake ni nzuri, ni mtu ana ibada katika jamii, ni mtu anakubalika kitabia, hana pesa, hamkufanya hivyo, subirini balaa. Wa in lam taf'al takun fitnatun, itakuwa fitna kubwa, wa fasadun arid, na uharibifu mkubwa. Hii ni bishara ya Mtume kwa baada ya muda yule binti kafanya kuchati na bosi fulani, wamechati na bosi kauli afisa, wakachati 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 wakachati, wakakubaliana. Kisa binti akawa anachukuliwa. Mara baada ya hapo kadungwa mimba, kadungwa mimba. Fitna ile anaitaja Mtume. Sasa baada ya hapo yule bosi anakuja analeta posa, anamuoa. Atakubaliwa kwa sababu ni nani? Kwa sababu ni bosi, ana pesa, atakubaliwa. Yule bosi hana tabia nzuri, yule bosi ni mtu mbaya, hana dini.
Atamchezea chezea kwa sababu ana pesa, atamtembo wengine watoto wadogo, huyu tayari ameshachoka, anamtelekeza, anatafuta warembo wengine. Mtoto baada ya siku kadhaa, miezi miwili, anarudi nyumbani mjamzito. Angalia Makonda amewakamata mabosi wengi walikuwa wanadunga mimba watoto wa watu, alafu anawatelekeza mabosi wale, kawakamata. Sasa yule binti anakuwa wa kukaa nyumbani kuzalishwa tu, kuzalishwa tu, ambapo kuna kijana alikuwa angemuoa. Sasa baada ya muda yule kijana aliyekataliwa, mambo ya riziki, riziki ni mipango ya Allah. Leo mtu anaweza akawa maskini, kesho akawa ni tajiri. Kuna ambaye atakayekuwa ni tajiri leo, kesho akawa maskini. Haya, kijana kauzamiwa, banda lake limependeza, mara kafungua hoteli kubwa inalisha Maganzo nzima. Baada ya muda kijana akawa na mashamba yake na mimea yake. Uliodungwa mimba na bosi, naye ni zamu yake kuringa. Binti yule ana vitoto vinalelewa na babu na bibi kule nyumbani, atajipitisha, huyu ndio alikuwa mchumba wangu wa zamani, ataanza kumbembeleza na hivi, tayari wakati wako ulikwisha kwisha, ulinikataa mimi nilikuwa maskini na mimi leo nakukataa wewe ni mtumba. Yaani kukatana, hizo ni fitina. Kwa hiyo mmoja katika wanaochangia pia ndoa hazidumu ni wazazi walipoacha mila za zamani, dini na maadili mema ya kizamani, wakaingia katika mtandao wa kisasa kuangalia mali, mali, mali. Hapo ndipo ndoa hazidumu. Ndoa tena na kina mama wanataka wachumba sasa hivi kutoka Dubai. Sasa wewe umeona mchumba katoka Dubai kwa sababu ana gari ya kifahari, lakini hujui huku Dubai anafanya kazi gani. Kwa sababu amekuja hapa Maganzo, utasikia huyo kijana wa mzee fulani, ila siku hizi anaishi Dubai. Unajua kazi anayoifanya kule Dubai, unaijua? Amekuja akajenga nyumba ya kifahari Maganzo, ana gari ya kifahari Maganzo. Sasa yule kijana akaleta posa kwa mzee fulani, akakubaliwa haraka haraka kwa sababu ana pesa, afanya kazi wapi? Lakini bahati mbaya, kumbe huyo kijana ni dume jike, avaa kipini. Haya, wewe mwanamke uliotaka mwanamke wa pesa, haya mume wako avaa kipini na wewe vaa kipini. Mwanamume wako anavaa mkufu wa dhahabu na wewe mwanamke vaa mkufu wa dhahabu. Sasa nani mwanamke? Wewe mwanamke umevaa mkufu wa dhahabu na mume wako akavaa mkufu wa dhahabu. Nani kati ya wewe naye ni mwanamume na mwanamke nani? Mbona hakuna tofauti? Sasa hilo jibaba hilo laja ukweni na mke wake. Wewe baba mwa mtoto wa binti una watu uzee wako walio na heshima na adabu. Unamuona mkwe anakuja akavaa kaptula mapajote yako nje, alafu ana kipini, alafu ana mkufu, ana binti yako wamekuja kukutembelea. Kama ni mzee wa heshima zako na adabu, utatafuta kichochoro cha kuchoropokea upotee. Sasa tuangalieni dini, turudini katika dini. Vile vile harusi zetu haziendi kwa misingi ya dini.